Kwa hiyo huo ni ubunifu wa namna ya kuwasaidia watoto, na kama ambavyo nyinyi mmetulia ndivyo watoto wa darasani wanatulia. Na kiuhalisia tunasema watoto wana kelele au wasumbufu. Nikuhakikishie kama una mbinu nzuri, watoto sio nini? Sio wasumbufu, ila tumewatengenezea jina la usumbufu ambalo sio la kwao. Kwa na wewe hapo ulipo unaangalia hicho kitabu vizuri, fanya hiyo kazi kwa uzuri, angalau upate tu maana ya hayo maneno uyabadilishe. Na kitabu kama hicho huwa mara nyingine unaweza kuwapa watoto, tunasema homework, waende wakafanye nyumbani, na kule nyumbani wanaweza kufanya na wazazi wao kama wakiona inapendeza. Jumapili wanakuja wanakuletea mwalimu majibu pale ambapo wameshindwa, unawasaidia, lakini utakuwa umewajengea uwezo wa kufanya na wao akili yao ifikiri, iwaze. Na kundi ambalo nitalichukua ili linipe majibu, mimi nitalichagua sasa, alafu mtaona kama wanaweza wafanye hawawezi. Ndio maana nimeshukuru Mungu kwamba leo CWI pia wako humu ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Si unaona namna ulivyotulia? Ha? Watoto fanyeni basi jamani. Ha? Sasa hii mbinu unaweza ukawa na madarasa hata manne kanisani kwako, lakini ukalipa kazi darasa moja na lingine na lingine lingine ukaenda kulifundisha. Ukirudi unakuta hawa wanafanya nini? Wanaifanya ile kazi vizuri tu kabisa. Magumu eh? Nilisema natoa dakika 5, kwa hiyo zikisha 5 zoezi linafanya nini? Tunalifunga.